Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu buheri wa afya. Leo Jumatatu azimu kabisa, niko hapa kwa mwanangu GB64 Unstoppable, tawi kubwa kabisa hapa Karume. Kwa hiyo leo naunguruma nikitokea hapa pamoja, jana tulikuwa kule Tripoli Libya, lakini leo tunaunguruma tukiwa kwenye viwanja hivi vya Ilala, maeneo ya Karume kwa Unstoppable. Yeah.
Mechi ya jana ilikuwa ni ya kali kweli kweli, moja ya mechi ngumu kweli kweli. Mmelazimisha sare pale ugenini. Hii ni faida kwa Simba Sports Club.
Ya, hii ni faida kubwa sana kwa Simba Sports Club na tulitarajia kuchukua matokeo ya ndani ya dakika 90, lakini yote kwa yote wao wako nyumbani, wamejitahidi, wamefanya kile wanachokijua ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini kwa sababu Simba amesha improve kwenye hivi vitu, amevizoea, sio vigeni kwake, ameona zile kelele zao ni kama maji tu. Kama maji yanayomwagika kutoka kwenye bati lako lile la msauzi. Kawaida kwetu tukafanya tulichokihitaji. Unajua kocha wetu ana mbinu zaidi ya 15, lakini jana alitumia mifumo miwili tu. Alitumia mfumo wa Guardiola, lakini baadaye kipindi cha pili akaja kutumia mfumo wa Klopp wa kupaki basi. Mwisho wa picha tukapata kile tunachokihitaji. Hakuna cha mabululu, hakuna cha nani. Mechi inaisha, wameamua kuwapiga vyupa wachezaji wetu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa jukwani wakiwepo Aishi Manula, askari wao wameenda wamemjeruhi kabisa. Sasa hii ni jambo baya, halistahili kwenye mpira. Naamini viongozi wa Simba ni waeledi, ni watu makini kwenye masuala haya. Na wanasema kwamba taarifa kwamba Simba walifanyiwa vituko kabla ya game, yani siku moja kabla toka wakiwa hotelini, lakini Simba walificha viongozi, na hata jana anazungumza Ahmed Ally hakulizungumza hili. Lakini si wana Simba tumefuatilia kupitia runinga zetu, tumeona yale matukio moja kwa moja na viklipu vimerushwa baada ya game wakifanyiwa fujo. Mimi naamini viongozi wa Simba wako makini, moja kwa moja waandike barua mapema sana ili iweze kwenda Kafu, na ikitoka Kafu moja kwa moja najua itaelekea FIFA. Sisi sio kama bwaga bwaga, barua ikitokea kwenye mchezo wenu mnaandika barua inaenda FIFA. Sisi tunajua kanuni na utaratibu wa mpira wetu katika shirikisho letu la Afrika. Nadhani viongozi wa Simba ni waeledi. Bwana Motsepe game kaifuatilia, najua atatoa lungu kubwa kutoka pale Libya.
Ni kama mashabiki wa Simba mmekerwa sana na kilichotokea pale.
Tumekasirika sana, jambo baya sana, kwa sababu bora wafanye mashabiki, lakini mpaka askari wao wanamjeruhi golikipa wetu Tanzania wani Aishi Manula wakati yuko kule jukwani. Lile ni jambo ambaye halileti maana kwenye mpira. Inaonekana kabisa usalama ulikuwa mdogo pale Libya. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba haraka iwezekanavyo, hata siku mbili zisipite, tuwe tushapata jibu kutoka kule Libya. Inawezekana hawa wakawa lungu kubwa sana, wengine washindwa kuja mechi ya marudiano hapa, sababu Kafu ni watu wa weledi na wanaitambua Simba ni nini katika bara la Afrika. Yeah.
Kuumizwa kwa Aishi Manula, lakini pia sina mashabiki, lakini pia wale ambao wanatakiwa kuwalinda, jeshi la polisi kwa maana kule kutokea kule Libya kapigwa na askari. Hii kwa upande wako umelitafakari vipi? Ingekuwa shabiki ingekuwa sawa, lakini anayetakiwa kuwalinda kamjeruhi Aishi Salum Manula. Kwa upande wako umelichukuliaje pia?
Yaani nimelichukua kwa mtazamo mkubwa sana. Yaani sisi tofahamu, maana nilivyosikia Aishi Manula kajeruhiwa kule jukwani nikajua na mashabiki. Sababu hata waliorusha chupa wako jukwani wamerusha pale uwanjani. Lakini kumbe yeye yuko jukwani na kajeruhiwa na askari. Sasa mpaka askari mlinda amani pale uwanjani kwa ajili ya haki ya mashabiki na wanachama, leo yeye ndo anafanya tukio la kumjeruhi mchezaji wetu. Inamaanisha kwamba usalama wao ni mdogo. Yaani hawakutarajia kile kilichowakuta. Sasa hii sio wao tu, walifanyiwa wengi. Wao nani? Ukizungumzia taifa kubwa la Waarabu kwenye mpira ni Misri. Sisi tushafanya makubwa Misri, tushamuondoa Zamalek 2003. Wa Google kuangalia takwimu. Uwanja ulijaa ule. Lakini sisi tumeondoa pale pale nyumbani kwao. Wewe Libya nani? Wewe si Mwarabu kopi tu. Waarabu original ni wale. Kwa hiyo tuliwaonyesha kwamba sisi ndo Simba Sports Club. Ni ukanda huu wote sisi ndo tunaongoza. Wao wataweza kutushinda sisi? Wanaweza kutuzidi chochote? Wale wa Algeria wale, taifa kubwa, hawana hata timu moja ambaye imetuzidi sisi kwenye ubora kwenye renki za CAF. Sasa wao wanaweza kutuzidi sisi? Wao Libya wanaweza kutuzidi sisi? Wao sawa sana sisi ni mbingu na ardhi. Yaani pale walijituma kucheza na mkubwa. Walivyocheza na wale uhamiaji kule Zanzibar, kucheza mpira ule. Lakini wamecheza na Simba kwa sababu wanajua wanacheza na timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo walicheza mpaka kiwango chao cha mwisho, na ndio maana jana walionekana wako bora zaidi sababu walicheza mpaka kiwango chao cha mwisho. Ni waahidi tu kwamba mechi ya pili ambayo itapigwa hapa Lupaso, waje wakiwa makini. Sawa eh?
Watakufa?
Waje wakiwa makini. Sawa eh? Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Ni kama mna hasira nao kwa kile kitendo ambacho wamewafanyia.
Tuna hasira nao na tutatamba nao na tutawagaragaza kweli kweli. Yaani watatujua kwamba sisi ndio Simba Sports Club. Sisi hatunaga ubabaishaji, hatuna jambo dogo sisi kwenye mashughuli yetu. Sawa, hamasa rasmi zinaanza leo kuelekea mechi ya tarehe 22. Hamasa zinaanza leo. Mapema sana asubuhi, hamasa zinaanza leo. Hapo unavyoniona tu, moja kwa moja tunaingia mtaani, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Hamasa leo inaanza rasmi. Leo ndio utaona unyama mapema. Yaani tiketi si kwa kutangazwa tu, nusu saa tu tiketi zimeisha. Yaani nataka kuonyesha tulivunja rekodi ya siku mbili kabla, siku tatu kabla. Nusu saa tiketi zimeisha za Lupaso pale. Yeah.
Bana, shughuli ya Kagoma vipi? Umeona?
Ndio maana amewajibu kwa vitendo. Unajua siku zote tunakuwa na wachezaji walioenda shule. Ukiwa na mchezaji alioenda shule, huwezi kupata shida katika maisha.
Sawa, yule mchezaji ameenda shule. Wamepiga kelele sana, wamemdhalilisha. Wewe unatoa mkataba wake kwenye vyombo vya habari, unaitisha vyombo vya habari barabarani, unabandika mpaka kwenye mistimu. Zilikuwa mabango ya kutafuta kazi yale kwenye makampuni ya vyombo ya kutembeza. Ile ni dharau. Yule ni mchezaji mwenye thamani, huwezi kumnunua kwa milioni 30. Sawa, Ile sio shati la mtumba, Ile ni nguo ya duka kabisa.
Unataka uniambia kwamba thamani ya Yusuf Kagoma si milioni 30?
Sio milioni 30. Ile ni dharau. Na yeye aliwajibu jana kwamba hii sio thamani yangu. Thamani yangu hii hapa Simba Sports. Alifanya kazi kubwa sana pale katikati, alikichafua mno. Yaani unaweza kusema huyu Kagoma au mchezaji kutoka barani Ulaya huyu. Huwezi amini kama anachezea ligi ya Tanzania.
Bwana, wengi walikuwa surprise sana kumuona akicheza siku ya jana. Licha yote ambayo ametokea hapa Tanzania, lakini kaanza bwana, alikuwa na wasiwasi kweli, huyu atacheza Simba?
Watu walikuwa na wasiwasi kama atacheza Simba ama vipi, lakini jana moja kwa moja mwalimu akamwamini na akamwanzisha kwenye kikosi chake. Amempa kitu mara tatu na mwalimu alivyotarajia. Yeye alijua angempa tu kiasi kidogo cha kitu, lakini amempa mara tatu. Na ndio maana unaona mpaka Kagoma mpaka game inaisha Kagoma yupo ndani. Kwa nini? Alifanya kazi kubwa sana siku ya jana. Yaani ukiniambia nichague man of the match wa mchezo jana, unaweza ukanipa shida. Kwa siku ya jana ukiniambia nichague man of the match wa klabu ya Simba, unaweza ukanipa shida, nimpe nani? Nimpe Mavambo, nimpe Kagoma, nimpe Abdulrazak Hamza, nimpe Che Malone Fondoh au nimpe Kamara Spider. Yaani unanipa shida. Au nimpe Joshua Mutale, nimpe nani? Wewe unaweza kunichagulia wewe?
Walibya wao bwana, jana wameulizwa man of the match wakasema ni referee, kwamba amewapendelea Simba Sports Club.
Walijua wanacheza na matenganyasi. Hii ndio Simba. Mwamuzi wao walimnunua, lakini yule mwamuzi alishindwa kufanya kila kitu alichokuwa anakihitaji. Kama game umefuatilia vizuri toka kipindi cha kwanza, faulu ambayo tukifanyiwa sisi refa anapeta, wakifanyiwa wao anaweka. Lakini mwisho wa siku mbebe mtu mwenye uwezo wa kubebeka. Kama uwezo wa kubebeka, nani anakubeba? Simba ni giant, ni klabu kubwa ambaye kucheza mchujo kama wao wamecheza mchujo. Wametafutwa tafutwa, wameonekana hao wana afadhali, wanaweza wakacheza na klabu ya Simba, na ndio maana wakakutanishwa na sisi. Sasa leo wewe unasema mwamuzi ndio maana za mechi ametubeba sisi. Kama katubeba sisi, kuna goli walifunga refa kakataa. Kuna mpira uliingia kwenye nyavu za Kamara Spider pale, afu refa kakataa. Eti upo. Walipenya pale. Bwana, ile Simba ni balaa. Ndio maana kwa msimu huu Simba ile. Nadhani unakumbuka tulikutana pale viwanja vya KMC pale Mwenge. Nilikwambia umeiona mechi na Hilali ya kirafiki. Simba hii kombe letu la shirikisho lishaanza kubandikwa logo za Simba. Majibu umeyaona jana.
Mnandi mapema sana.
Majibu jana wewe umeyaona. Ile neno ubaya ubwela. Fujo imeanzia kule kule Libya. Wanarusha vyupa, wanapiga mpaka wachezaji wetu, maaskari wao. Ile ndio ubaya ubwela. Ule ubaya utamkuta kila mtu. Yaani kila mtu lazima apite na ule ubaya.
Mabululu hakuonekana bwana.
Mabululu nani bwana? Mabululu kawa wa blue tu. Hakuna cha mabululu, ule ni wa blue.
Striker mkali kweli kweli, amesajiliwa kwa bilioni 4 yule.
Alipata hata goli la offside. Alipata hata goli la offside. Mwisho wa siku kocha kipindi cha pili kaamua kumuingiza na ule striker wake wa miaka miwili nyuma ili aongeze nguvu pale. Lakini ikawa kazi bure. Ile ndio Simba, ule ukuta sio wa Eliko ule. Sawa? Ule ukuta tutaupa jina lingine, sio leo mimi nitautafutia jina, nitaupa jina kamili ya ule ukuta. Niandae kwanza falsafa zangu afu niandae jina la ule ukuta. Ule ni hatari sana.
Ni kama una imani na Simba yako kwenye mechi inayofuata.
Nina imani kwamba wale shughuli yao imeisha, na kwa fujo walizozifanya hizi fujo hizi, viongozi wa CAF wameona, viongozi wa FIFA wameona, wenye mpira wao duniani. Naamini kabisa wale wanakula lungu kubwa na CAF. Yaani wale wanakula lungu kubwa sana na CAF. Huwezi kutufanyia fujo kwenye pichi, sawa? Alafu unakuja kufanyiwa fujo nje ya uwanja na maaskari wenu. Bora wawe mashabiki tu, lakini wamefanya fujo mpaka jeshi lao la polisi. Hii inamaanisha kwamba Simba wamefanyiwa mambo makubwa mno pale Libya, kwa sababu Simba ni giant. Ule ni mpira. Kama ingekuwa vita tungeenda na vifaru vyetu kufanya vita, lakini tumeenda kwa ajili ya kucheza mpira. Tumebeba vifaru vya wachezaji na vimefanya kazi uwanjani vizuri. Mechi imeisha, tulieni, mnaleta fujo na nini? Ukichomwa sindano, tulia, dawa iingie. Sasa wao dawa inataka kuingia, sindano imewavunjikia.
Kila ambacho amekifanya mashabiki wa Al Ahly Tripoli, the way walivyokuwa wanashangilia, the way walivyokuwa wameijaza uwanja, kimekupa kitu ndani ya klabu ya Simba.
Kile sisi ndo chachu yetu ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na hata CAF kuwa sisi ndo tunaongoza kwa kuingiza mashabiki viwanjani, hawajabahatisha, wanajua takwimu zetu. Sisi hatushangilii kama wao. Sawa? Wao wanashangilia kutoka dakika ya kwanza mpaka ya 90. Lakini jana uliwaona wanashangilia kama unavyoona chura anapohema, hap, alafu anakaa kimya. Anahema, alafu anakaa kimya. Hiyo walionyeshwa jana. Kama tulivyofanya Wydad pale nyumbani kwao pale Morocco, na wao kiliwakuta jana kile cha Wydad. Yaani wamevua t-shirt, tumewambia sio t-shirt, vueni na hizo boxer. Lakini hapa goli hakuna. Tulisubiri wavue boxer.
Na kama wangepigwa ndani ya dakika 90, naamini timu yetu sijui ingetokaje. Kama sare tu wametupigia wachezaji wetu. Je, kama tungewapiga hata chuma moja, sidhani kama wachezaji wetu wangetoka pale uwanjani. Hali ilikuwa mbaya sana. Ile ndio wanaonyeshwa, huo ndio ukubwa wa Simba. So ndugu zetu wanarukaruka, wanakutana na matenga nyasi, alafu wanashindwa nafasi 10 goli moja. Hiyo timu hiyo. Yaani ile timu mechi ya shirikisho, lakini ilikuwa na hadhi ya fainali ya Champions League.
Ipi hiyo? Ipi hiyo?
Mechi ya jana ni mechi ya shirikisho, sawa, lakini ilikuwa na hadhi ya fainali ya Champions League au African Football League. No doubt. Mwenyewe umeona. Kila Mtanzania kaona. Labda wewe umesikiliza kwenye 277. Zilipendwa, lakini kama umeona kwenye runinga yako vizuri, utajua kwamba jana lilipigwa pira.
Unataka kuniambia kwamba michuano ya shirikisho safari itanoga?
Imenoga mpaka sasa. Si ndio muda wa wakubwa? Muda wa watoto umeisha. Huu ndio muda wa wakubwa na mashindano yote yanaanza kunoga, unaona. Wao watoto maana mechi yao hatua hii ya pili ndio mechi ambayo katika mechi zote ambayo tumecheza za wiki hii ndio mechi mbovu sijapata kuona za klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ile ndio mechi mbovu katika mashindano yote mawili. Haijawahi kutokea ile. Ya Bwaga Bwaga FC na wale wa Ethiopia wa benki wale. Ile mechi mbovu sana ile. Yaani ile mechi unaangalia huku na chati. Mimi nilikuwa na chati, sina muda kuangalia mpira muda wote. Nilikuwa na chati tu. Na nilikuwa namwambia jamaa kwenye banda, nipe hela yangu bwana. Unaiti kiingilio buku mechi hii? Ya kutoa buku mimi kwenye banda ile. Ile si ya kuingia bure tu.
Ya kuingia bure?
Ile sio kutoa hela ile. Mechi ya bure ile. Hata mechi ya timu ya taifa waliocheza na timu yao ya Ethiopia hapa ya taifa ilikuwa nzuri kuliko ile. Mechi mbovu kabisa, yani haina hadhi ya Champions League, haina hadhi ya shirikisho, wala haina hadhi ya African Football League. Ile ina hadhi ya Mapinduzi Cup au Ndondo Cup. Mapinduzi Cup au Ndondo Cup ile ya Dr. Mwaka ile ya Klaus ile.
Ni kuwakosea heshima ya ngapi?
Sio kuwakosea heshima, hawana timu blaza. Hawana timu msimu huu. Kama yule Dube ndio striker wao, nafasi 6 anafunga goli moja. Aziz Ki nafasi 2 hakuna goli. Maxi nafasi 3 hakuna goli. Mzize nafasi 2 hakuna goli. Chama nafasi 2, yani wamekosa zaidi ya nafasi 20. Nimehesabu pale. Nyingine wanapewa pasi kabisa kafunge. Yule Ateba ulimuona jana. Zile alizokuwa anapewa Dube zile na beki wao wale wa Sudani anawapa akafunge wa Ethiopia wale. Zile kama ni Ateba zote kambani zile. Yani Ateba one mistake one goal.
Ateba.
Yani one mistake one goal, one chance one goal. Yani Ateba ni mtu mmoja na nusu. Na kuahidi msimu huu wale wachezaji wetu wale watatu, Ateba, Steven Mukwala, sawa, na yule mtoto Valentine Mashaka, wale wanachukua magoli 100 watu watatu tu. Hasa wagawe watakuwa wamefunga magoli mangapi mangapi? Magoli 100 anafungwa na wale watu watatu. Wale wanapiga goli 100. Mimi nipo hapa na tutatafutana. Wale wanapiga goli 100. Kwa ule mfumo ambao nimeuona wanaopiga, wanapigwa goli 100.
Kuna wakati niliona wachezaji wa Al Ahly Tripoli ni kama walikuwa wanalilia penalti, wamenyimwa penalti.
Si ndio maana kwambia ile ni kutapatapa, yani mfamaji aishi kutapatapa. Sawa? Mfamaji aishi kutapatapa. Yani Simba tuna ule msemo wetu, digoka hingo, dibwela hingo. Yani toa mtu, weka mtu. Yani walitarajia wanaoingia sabu ni underground. Kumbe wanaoingia sabu, yani kama ndo walikuwa mule mule uwanjani. Yani wamebadilisha jezi tu. Yani hii toa vaa wewe. Yani namba ile ile. Yani ndo walichofanyiwa jana, na ndio maana mwisho wa siku wameamua kufanya ile vurugu. Hasa ni waahidi wasije Benjamin Mkapa.
Zungumza na mashabiki wa Simba je?
Niwaombe mashabiki wa klabu ya Simba, naamini mlikuwa makini sana kwenye runinga zenu kupitia burudani kwa wote Azam TV. Nadhani wote tulifuatilia burudani kwa wote. Sawa, siku ya jana. Na waomba tuanze kuhamasishana, bibi, babu, mjomba, shangazi, wajukuu na pamoja na vitukuu. Benjamin Mkapa ninatakiwa tuijaze ndani ya nusu saa tu. Tiketi zikitangazwa tu, muda huo huo wenye kadi zenu mununue tiketi mara moja. Hamna kulemba. Hii tunataka tuweke rekodi kubwa ambaye haijawahi kutokea katika bara la Afrika. Tuweke sisi Simba Sports, maana ndio tunazungumzwa barani Afrika na mabara yote ya Ulaya kiujumla ndio yanayozungumza Simba. Kwa hiyo tununue tiketi ndani ya nusu saa tu, tuwe tumemaliza. Jambo lingine ni waombe viongozi wa klabu ya Simba. Nimefuatilia mechi nyingi za wenzetu kimataifa tunazocheza. Wanaweka mabango yao kama kawaida ya vilabu. Hata jana walikuwa na mabango zaidi ya 30 ya matawi yao kule Libya yenye wachezaji wao wa zamani, viongozi wao. Nimeyaona pale. Ambaye yale sisi ndo nasababisha wana Simba tutambuane. Wewe umetoka mkoa fulani na mimi nimetoka mkoa fulani. Wewe umetoka wilaya fulani na mimi nimetoka wilaya fulani. Ile ndo inasababisha wana Simba tutambuane pale viwanjani. Ndio maana halisi ya kuwa na mabango, yale mabango ya matawi yetu ya Simba Sports. Tulifanyiwa umafia na Waarabu fulani tulichezaga nao hapa, tuliwafungaga goli 3, walijisaula wale. Wale walitengeneza fitina kule kafu kwamba mabango yetu yana mambo fulani. Kumbe sio kweli. Na mpaka leo sisi tumezuiliwa kuingia na mabango. Na waomba viongozi wangu wa Simba, sisi tunataka tuje na mabango yetu tarehe 22 tufunge kama wao. Tusizetee unyonge tukadharauliwa. Wao wamefunga pale. Sisi tusitambuane kama tunacheza mechi ya timu ya taifa.
Ile mechi ya vilabu tuna matawi yetu, lazima tutambuane. Kwani tunaenda pale bila mabango? Nyie wenyewe mjui kuwezi kujua kwamba ili ni tawi fulani, hamwezi kutujua. Tukija na mabango yetu mtatambua uwepo wa matawi yenu kutoka mikoa mbalimbali. Lakini inashindwa kuonekana kwa sababu kuna baadhi ya watu waliona wao Kafu ndio makao makuu yao wameibeba. Lakini hii nawaomba viongozi wangu, muambie viongozi wa Kafu waturuhusu na sisi mechi ya tarehe 22 tutambuane Benjamin Mkapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana, natakia majukumu mema.